Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Jumo Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tutakuwa tunazipandisha YouTube. Ebane, this time around Nandy aka The African Princess ameachia ngoma yake mpya ya gospel ambayo inakwenda kwa jina la Mimi ni wa Juu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy aka The African Princess ameposti video clip ya hiyo ngoma yake mpya ya Wewe ni ya Juu, huku cover photo akiwa ameweka picha yake yeye na marehemu Ruge Mutahaba. Alafu then caption akaandikaje? Jamani, DM zenu naziona na simu zenu pia naziona, pia komenti zenu nasoma. Jamani, mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu na mimi ni muumini mzuri sana wa makanisa. Naamini ipo siku nitafanya gospel kwa bariki wengi kwa mamlaka nilopewa na Mwenyezi Mungu. Alafu akaendelea, gusa linki hapo juu na ubarikiwe maana wewe ni wa juu. Akaweka vi hashtag vya kushukuru, alafu then akamtagi Joel Lwaga. Na ikumbukwe nyuma kidogo, Nandy aliwahi kutoka kimahusiano na marehemu Ruge Mutahaba, na mahusiano yao yalikuwa ya asili kwa muda wa kipindi fulani, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kumpenda zaidi Bwana Ruge Mutahaba, Nandy kupitia kituo cha Millard Ayo alikanusha na kusema kwamba ni kweli alikuwa na mahusiano na Bwana Ruge Mutahaba. Na moja kati ya kitu ambacho kinakumbukwa na watu wengi ni ile siku ambayo Bwana Ruge Mutahaba alipokuwa akiagwa katika viwanja vya Karimjee, Nandy alionekana akiperform nyimbo ambayo inaitwa Nikumbushe. Kwa mujibu wa Nandy, ni mmoja kati ya nyimbo ambayo Bwana Ruge Mutahaba alikuwa akiipenda sana, na ndio maana ile siku wakati akiagwa Karimjee Ruge Mutahaba, Nandy aliamua kuimba akiwa na huzuni na majonzi.
Bana, mimi naitwa Ken Kalisa, King of Magic Attraction. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen hapa town.